Maana ya upapatu?
Upapatu ni mchicha uliokomaa na kuchanganywa na uduvi, unanoga sana kwenye ugali, tena hasa ukipikwa na ugali wa muhogo. Yaani mke wangu umenikumbusha zamani kweli yani.
Yaani wewe ndicho nachokiwaza tu iko. Yaani wewe muda wote unawaza kula kula. Hujawahi kukaa ukafikiria kitu kingine. Upapatu unafikiri naongelea nini? Wewe umewaza moja kwa moja masuala ya chakula. Na wewe mme wangu punguzaga uloo wa chakula. Wewe jiendekeze tu.
Sasa mimi nina njaa na unajua ndio natoka kuamka. Wewe nawe unakuja kuniletea mambo yako eti upapatu, sijui ubatizo, ndio nini sasa? Kwanza jina lenyewe limekaa vibaya vibaya kama kinyesi. Yaani ukitaka mimi na wewe tuelewane vizuri, nifanyie kwanza masuala ya msosi mke wangu. Mimi hapa sitakuelewa hata kimoja. Yaani usiku sijala na hapa nimeamka tumbo linauma kabisa. Kwa hiyo ukitaka nikusikilize masuala yako ya upapatu, sijui upopeto, mimi hapa niendelee kwanza masuala ya msosi. Nikila nikishiba nitakusikiliza vizuri. Lakini usiniletee mada zako nisizozielewa kabisa hapa. Mke wangu kaniletea masuala ya upato, eti upato. Hayo masuala yako upapatu. Kwa hiyo angalia kwanza unaniwekeaje msosi mke wangu. Mimi na njaa nisitoelewa hata moja hapa.
Ushaanza na wewe. Yaani mwanaume mdomo kama Khadija Kopa. Embu nisikilize huko. Nikisema upapatu na maanisha ni pesa za michezo au kama vile vikoba, mnachangisha pesa mnamkabidhi mtu anakuwa anawashikia, lakini yule mtu ambaye mnamwamini anawatunzia, mwisho wa siku mnakuja mnapokea. Alafu kila mwisho wa wiki anatoka mtu, yani anapokea hela yake aliyoweka kule kwenye vikoba. Hapo sijui utakuwa umenielewa.
Ha, kumbe yaani mke wangu kumbe unaelezea masuala ya mtonyo. Aisee, hiyo hapo hiyo inaonekana ni nzuri sana. Yaani kila mwisho wa wiki anakuwa anatoka mtu. Sasa hapo mke wangu, mtu wenyewe huyo mnaotaka mumkabidhi masuala ya mtonyo, yaani huyo mtu mnaotaka mpe masuala ya pesa, mnamwamini?
Yaani sio kumwamini tu mme wangu, ninamfahamu, ni dada yetu Nicole mwenye shepu yake mjini. Kwa hiyo sisi tutachukua pesa tutamkabidhi, mwisho wa wiki tutakuwa tunapokea. Si unajua mme wangu kuweka hela napo ni kipengele. Kwa hiyo tukimkabidhi dada Nicole tutajua tunapata kiasi gani kwa kila wiki.
Mwenye shepu yake mjini. Sawa, mi yangu macho. Nitaona hiyo mwisho wa wiki kama utakuja na pesa au vipi. Maana mimi sijawahi kuleta masiala kabisa kwenye masuala ya pesa.
Yaani dada Nicole, mimi ndio nimekuja hivyo. Nimesikia watu wengi wakisifia upapatu wako, nikaona na mimi nisikose. Yaani naanzaje kukosa? Hakuna asiyetaka hela. Kwa hiyo kianzio ni bei gani dada Nicole? Kianzio ni 300,000 shostito, na zimebaki nafasi za watu wawili tu. So ukisema ulegilegi utakuta mwana sio wako. Kwa hiyo angalia hiyo pesa unaleta lini. Yaani na kila baada ya wiki lazima mtu atoke. Kama ukitoa 300,000 unapokea 600,000. Kama ukitoa 600,000 unapokea 1,200,000. Na kama ukitoa 500,000 unapokea 1,000,000. Kwa hiyo wewe angalia unatoa bei gani. Yaani kiwango chako cha pesa ndio unalipwa mara mbili. Sawa Shostito? Angalia nafasi usiipoteze. Maana si unajua life yenyewe ilivyokuwa gumu. Nimewapa ofa kama wadada wenzangu wapambanaji, wanawake wapambanaji, nafasi ndio hizo. Usikubali kila siku wewe kukaa nyumbani na kusubiri mwanaume ndio akuletee chakula. Embu jipambanie na wewe, umuonyeshe kuwa na wewe unaweza. Angalia unaingia na bei gani. Yaani dada Nicole, nimefurahi sana kusikia upapatu wako. Yaani kama ukitoa 200,000 unapata 400,000. Jamani, ningekosa kitu kama hiki ingeniuma sana roho yangu. Mimi kianzio nitaanzia na 500,000. Najua mwisho wa wiki naweza nikapata hiyo 1,000,000. Si ndivyo dada Nicole? Yaani hapo nahisi wewe ndo mtu wa kwanza kunielewa. Kumbe unafahamu kabisa ni wiki ndo mtu unapata hela. Yaani ukitoa hiyo 500,000 mwisho wa wiki utapata 1,000,000. Na atakayetoa 400,000 mwisho wa wiki unapata 800,000. Nahisi hapo umenielewa. Lakini namba ya kutuma pesa si unaifahamu? Hapana dada Nicole, namba yako ya malipo hujanipatia. Au ndo ile ya WhatsApp? Of course yes, hata ile namba ya WhatsApp pia natumia. Na normal text pia natumia. Kwa hiyo Unaweza ukanitumia kwa namba ile. Jina linakuja Nicole Joyce Barbery. Na kama una ndugu, jamaa au rafiki, unaweza pia ukamfaidisha kwenye hili jambo, ukamwambia kuhusu upapatu wa dada Nicole. Akikubali unaweza ukaja pia tukamuunga. Nitakufanyia bonus, nitakulipa mara mbili. Sawa Shostito? Yaani dada Nicole, nimekupenda bure. Yaani kabisa umekubali kabisa kunipa bonus. Na rafiki yangu nitaenda kumwambia kuhusu hili swala lako la upapatu dada Nicole. Akikubali nitamleta. Sawa, hamna shida. Ila angalia usichelewe, maana nafasi zenyewe zimebaki mbili. Usije ukachelewa kumpa hiyo taarifa, akafika hapa akakuta kitabu kishajaa. Angalia unamleta kwa wakati hapa, sawa? Hamna shida katika hilo dada Nicole. Yaani hiyo kazi niachie mimi, sitokuangusha hata kidogo. We dada wa kazi, nimekwambia unipangie nguo zangu haraka haraka kwenye begi, maana saa 10 na safari ya kuelekea kupanda ndege ya poti. Na uangalie usije ukasahau pasipoti yangu, maana hiyo ndiyo kila kitu kwangu, sawa? Dada, kupanda ndege tena? Vipi kuhusu hela za watu ulizochangisha za upapatu? Kwa hiyo unataka kukimbia na hela zao? Wewe nawe naona unataka uje kunipanda kichwani. Unafuatilia mambo yanakuhusu. Wewe shida yako usipate mshahara wako au? Sasa endelea kuongea mambo yasiyokuhusu. Utakuja kuchomekwa chuma la moto kwenye kishundo. Kazi kufuatilia ya watu. Na naweza kaondoka nisikupe chochote. Au unabisha? Hapana dada Nicole. Sibishi katika hilo. Ila nilikuwa naomba unisamee. Sasa dada Nicole, we ulikuwa unataka uelekee wapi? Nataka nielekee South kwa bwana wangu. Nikailambe mbunye tu mwanzo mwisho. Vipi kwani unautaka? Na hawa maboya walionipa pesa zao, kazi wanayo. Wananipa pesa wananijua mimi nani? Na sijui watanipatia wapi. Watazunguka daa nzima, hawatonipata. Kazi wanayo. Na wale wako waambie nilipoelekea. Nyambafu we.
God have mercy upon us.